Alright. Asante sana Tina Mardadi zaidi. Nikiwa ni bila kupoteza wakati dogo brother mpenzi mtazamaji, ndipo sasa na kuchoma moja kwa moja kutoka na kisha kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, tunakuja kuweza kuanza picha yetu disini moja maridadi tena zaidi. Hello. Endapo ruti zikiwa ni za introduction manzo manzo wa sinema, ina maana ikiwa ni kwenye ruti za introduction manzo manzo wa sinema. Hello. Ni baada ya mafanso wangu wote kuweza kuagiza para picha la Kihindi, manake kabla hatujatangaza filamu lazima para pa basi tuweze ni kupiga kura tuweze kujua mafans wanataka picha ina gani shisha. Na bila kupoteza wakati, ndipo sasa tunakuja kuweza kuanza picha letu shisha. Anil Abula utaweza kumpata kwenye sinema. Watu kama kina Ranga waliweza na kuhusika kwenye picha huko, bado tukiandamana na kwenye ruti za ama introduction mwanzo mwanzo wa sinema. Alright. Ni picha nambaro sasa limeandaliwa likaweza ni kuandalika, ndugu brother mpenzi mtazamaji, na kama haujaweza kusubscribe hakikisha umeweza ni kusubscribe, manake picha ambazo mimi nitakuwa na kuandalia mazi ni picha kali zaidi. Picha ambazo nitakuwa na kuandalia this time round ni picha ambazo hata wewe mwenyewe utakuja kuweza ni kupenda shisha. Alright. Asante sana Tina Mardani zaidi. Tunaandamana na kwenye ruti za introduction. Mwanzo mwanzo wa sinema. Hello. Wana Jack Music Pictures Production waliweza na kuhusika huku tukimalizana na kwenye ruti za introduction mwanzo mwanzo wa sinema. Alright. Hebu tukuje kupata mambo imetulia pale pa basi namna gani mtazamaji, huku tukimalizana na kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema. Mimi naitwa DJ Christ Kemwan Kewajir. Alright. Asante sana. Na ndipo sasa na kuchoma moja kwa moja mtazamaji kutoka pahali ambapo sasa ulipo. Ina maana ndipo sasa na kuchoma moja kwa moja kutoka pahali ambapo sasa ulipo mtazamaji, na kisha moja kwa moja tunaelekea hadi kaskazini magharibi mwa kusini mwa mashariki shisha. Tunaelekea moja kwa moja wa kaskazini magharibi mwa kusini. Ala, alright. Asante sana. Hebu tukuje kupata pale pa basi, bila shaka mambo imetulia pale pa basi arzuizi namna gani? Kuna jamaa kama huyu jamaa ambaye sasa alikuanga pale pa basi ameweza ni kukuingilia arzuizi huku utaona kwamba na kitu alikuanga pale pa basi wako na pikipiki ya arzuizi, walikuanga wako na pikipiki, ina maana walikuanga pale pa basi wako na pikipiki huku nyakati ni za usiku usiku, nyakati ni za usiku usiku.
ഞാൻ ചോദിക്കണം. ഇറങ്ങിക്കോളൂ.
Na kisha kuna polisi na ambao sasa walikuanga arzuizi kofro kemiaja wakiwa pale pa basi na kofro kimtanui, huku kunanyesha. Alright. Huku kunanyesha stara kama hiyo, na nyakati ni za usiku usiku, kunanyesha na nyakati ni za usiku usiku.
അതെ. ഉള്ളൊന്നും ഉണ്ടായോ? ചോദിക്കാം പിന്നെ.
Alright. Asante sana Tina pabasi barashaka barabara zaidi washalala. Asante sana Tina para pabasi barashaka ponzi Tina hapa bishi ponzi ponzi kabisa. Kuna manane namba sasa walikuwa ngara zizi. Okay. Wacha nikwambie sister hii. Tuwe ilisema haitakuja kuweza ni kuolewa. Wewe itake mambo ya twatwa. Haukusikia mhubiri alisema kitchen twatwa, garini twatwa. Kwani wewe hukusikia hiyo maneno? Naona sasa wewe inakuongelesha mpaka stima inapotea. Kwani wewe ni mwanamke aina gani? Si wewe ni msichana na sasa ni ya kanisa. Sasa hawa sister wakakuja wakabonga. Kumbe hapa kuna huyo mwanapolisi ambaye alikuwa anataka kama fulani cha nguvu. Oi. Mazi aliambiwa hakuna cha kukua sister tena. Yule mwanapolisi amekataa. Akasema kwamba na kati sasa hakuna cha kukua para sister. Lazima para pa basi manzi aweze ni kuja kupata nini? Lazima manzi akuja kuweza para pa basi bila shaka ni kuolewa shasha. Lazima manzi akuja kuweza ni kuolewa, whether anataka ama hataki. Unaona?
Whether manzi anataka pale pa basi ama hataki, lazima akuje kuweza ni kuolewa. Makosa makubwa sana tena zaidi. Manzi anakuja kubebwa, manzi anakuja kubebwa star kama hiyo, na hakuna makosa amefanya. Makosa yake ni kukuwa mrembo. Oi. Imagine. Okay, mkubwa sasa unajua sasa nimejua sasa wewe utakuja kusikia mzuri mzuri. Wakaamua kuchomoka. Wakati na ambapo wale wana polisi wanakuja kuweza ni kuchomoka, mtazamaji, kumbe walikuja pale pa basi ya Razizi na pahali na ambapo sasa walikuwa wanakuja kuweza ni kupita. Ina maana pahali na ambapo sasa walikuwa wanakuja kuweza ni kupita, wakapata hapa kuna wanapolisi ama kipindi kuna watu na ambao sasa walikuwa wanakuja kupigana. Kuna watu na ambao walikuwa wanakuja kuweza ni kupigana. Wakaanza kuulizana, "Hey, wewe mnakuja kupigana kitu gani? Mnakuja kupigana kitu gani?" Lakini sasa kumbe ati hao watu walikuwa wanapigana, wanataka kuokoa kara kama nzisho chiko maneno. Ikawa ni kitanzi. Ikawa sasa ni kitanzi sha. Kisha wakaweza ni kumchukua pale pa basi manzi star kama hiyo, na kisha wakaweza ni kutamburuka. Bado ni kwenye ruti za introduction ya sinema. Hapo kulikuwa na hitilafu kidogo, lakini usijali. Kulikuwa na hitilafu kidogo, lakini usiweze ni kujali mtazamaji, manake mimi niko hapa hadi tamati. Alright. Asante sana tena pa basi, bila shaka barabara zaidi. Ina maana ikawa sasa pale pa basi ya Razizi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, manzi kumeharibika zaidi. Tipu Tino Angovardi akiwa ndiye jamaa star kwenye sinema. Alright. Tuweze kuchomoka pale pa basi ya Razizi, tuachane pale pa basi na ruti za introduction na hatimaye tumpate jamaa na star kwenye sinema.
നീ കെട്ടിയോളെ പിടിച്ചിരിപ്പാന്നോ?
എടാ കാര്യങ്ങളൊക്കെ പേടിച്ചൊടുങ്ങാറായി.
Aliweza ni kudunga mashiriano
നീ എന്നെ അതിനെ പേടിക്കുന്നേ?
huko kabisa, ni kumdungia beshti yake akamwambia, Vavarai, kuna yule manzi na ambaye sasa ulikuwa umeniambia pale pa basi niweze kumtafuta, na yule manzi tayari nimeshaweza ni kumpata. Yule manzi tayari pale pa basi bila shaka nishaweza ni kumpata na nimemchukua pale pa basi manzi, manake siwezi nikataka watu wabaya, watu wenye nia mbaya waweze pale pa basi nikuja kuweza pale pa basi ni kumchukua manzi.
ആ
Siwezi nikataka pale pa basi manzi achukuliwe na wale watu ambao sasa wako na nia mbaya na kadhalika. Lakini unasikia kwamba ni kiti jamaa ameua polisi, unaona, na kisha akatafuta passport. Aliweza ni kutafuta passport ili kisha na maana sasa waweze pale pa basi ni kuhepa wakiwa sasa pale pa basi bila shaka na beshti yake. Huko alikuja kamwambia beshti yake Vavarai, enyewe hii maisha imekuwa pale pa basi ni mangumu na lazima tuweze ni kuchomoka Razuinji, manake tukiendelea kupotea Razuinji wanapolisi watakuingilia, watatutafuta, watatupata na hatimaye tutawekwa pale pa basi ndani. Na mimi kitu na ambacho siwezi nikataka ni kusikia ati kwamba na keti sasa na kuja kuiza ni kuwekwa gerezani. Hilo ni jambo na ambalo sasa jamaa hatakagi pale pa basi kuja kuiza ni kuimagine ati kwamba na keti sasa amekamatwa. Hicho ni kitu ni jambo na ambalo sasa atakaingie. Alright.
മുകളിൽ
Asante sana tena pa basi bila shaka barabara zaidi.
പേരോട് പറഞ്ഞു,
Hao walikuja kuiza pale pa basi bila shaka ni kubonga ulolea ye washalala. Asante sana tena maridadi zaidi.
ചാർലിനെ അവളെയും കിട്ടും.
Alright.
എന്നിട്ടേ നമ്മൾ കോട്ട.
Huko akaendelea pale pa basi ni kutulia pale pa basi mtaani na kadhalika, ina maana waliweza pale pa basi ni kutulia. Kijana wetu mwenyewe ndio huyo jamaa mwenyewe na ndio huyo, na unasikia kwamba na kitarusika na kifo cha mwanapolisi. Kuna wanapolisi na ambao sasa aliua wakati alikuwa anakuja kusaidia haka kamanzi. Sasa mpaka manzi akamuuliza Vavarai, kwa nini ukanisaidia?
ഞാനല്ല പറയുന്നേ.
Akamwambia kwa sababu siwezi nikataka watu wakuja kukufanyia kitu kama hicho. Siwezi nikakubali, siwezi nikataka watu wakuja kukufanyia madhambi. Akamuuliza, na unakuwaga na mondo ama wewe uko sigo kama DJ Christ? Akamwambia hata mimi niliachwa, so mimi niko tu sina mambo wala yaye. Alright. Lakini jamaa yetu pale pa basi ameshaweza ni kutafuta pale pa basi mpaka passport. Na unasikia kwamba na keti sasa anafaa kumwepesha yule manzi. Hiyo ndio kitu namba sasa anafaa kufanya. Aweze kumwepesha manzi ili kisha na maana sasa yule mwanapolisi na wanapolisi namba sasa wako na tamaa sana tena zaidi ya kuja kumuoa manzi.
Waweze ni kukosa ile nafasi. Alright. Haya, nyakati ni za usiku usiku para pa basi arazizi hapa ni upande wa India. Asante sana. Jamaa aliweza ni kudunga mawasiliano na akasema kwamba kila kitu kilikuwa kiko tayari. Alright. Akasema kila kitu kilikuwa para pa basi na kiko chonjo. Lakini sasa ai, kwa club fulani hapa ni kwa club. Pahali na ambapo sasa wanaweza na kuja kukula para pa basi robo. Jamaa sasa anakuwaga ni mtu wa fujo. So kila pahali anaenda lazima kutokee fujo. Lazima kuweze ni kutokea vita. Alright. Huku watu na wao sasa wamegoma. Watu wamegoma. Walele yayi. Watu wamegoma. Kisha kuna magaidi fulani na ambao sasa wanataka para pa basi kamanzi kitu. Makosha. Choko maneno. Manzi ni kupelekwa nyarwa nyarwa. Manzi anapelekwa narwa narwa. Salala. Manzi anapelekwa mbio mbio. Na kuna shushu fulani na ambaye sasa alikuwa ngaro hizi. Huko anachungulia magaidi na ambao sasa wanakuja kuweza na kumfuata manzi. Manzi akaweza kujikua. Simu ikaanguka kando. Simu ikaweza ni kuanguka kando. Kisha punde si punde. Ina maana wakati huo huo kurukujo manzi ako Madam Sirevo, manzi ako kuru upande wa chini, lakini punde si punde shisha. Ina maana wakati huo huo manzi mwenyewe sasa ndio huyo alikuja kaingia pale pa basi kwa dinga, na kisha lile dinga likajifunga, dinga likaanza kutamburuka star kama hiyo, manzi akiwa kuru upande wa ndani, na kuna huyu pale pa basi mama ambaye sasa aliweza ni kucheki naye jamaa yetu ni wakati na ambapo sasa anakuingilia. Oi, ni wakati jamaa yetu anakuingilia. Cheki maneno. Watu pale pa basi wanakuja kuweza ni kufanya madhambi. Watu wanakuja kuweza kufanyia watu madhambi. Oi, ukiwa kamazi halafu upatikane tauni, watu wanataka wanakunajisi. Nyinyi watu siku hizi wamekosa tabia, wanafanya tabia baya sana. Unaona? Watu wanakuja kufanya tabia baya sana, tabia osa sana. Welele na yule manzi ambaye sasa amechukuliwa ni manzi ambaye jamaa yetu anafaa kuja kusafirisha. Yule manzi ambaye sasa jamaa hapa basi, yani manzi ambaye sasa amechukuliwa ni manzi ambaye jamaa wetu anafaa kuiza ni kusafirisha. Sasa. Alright. Hapa ni pale hospitalini. Tukuingilia pale hospitalini sasa. Madaktari wanakuingilia, lakini hao madaktari wamelipwa ili wamdunge manzi shindano alale. Sasa manzi kauliza, ni nini mnataka kufanya? Mimi kama wakonyo, mimi kama daktari wakonyo, nataka nikudunge. Ai, manzi akaona hapana. Kwa nini mnataka kunidunga? Mbona mnataka kunidunga? Ai, mimi sitaki. Sitaki kudungwa. Oi, ai. Kaa vizuri, lazima udungwe. Oi, akadungwa. Akavirai. Kisha akakuja akaletwa zoezi. Maskini wa Mungu, manzi aliweza na kudungwa ile shindano. Hata kama hakuanga anataka, waliweza ni kumdunga. Makosha. Alright. Jamaa tunaye sasa ndio huyu, na ukumbuke kuna watu wanamtafuta. Mungu. Kama kuna watu wanamtafuta jamaa wetu ni Mungu. Jamaa wetu ndio huyu. Kumbe huyu polisi alicheki akaona, ai, wovurugi menja. Mtu yuge kitovu. Hii mtu venye naona, hii mtu ni mtu na sasa tumekuwa tukitafuta sana. Ai, hii mtu tumekuwa tukitafuta. Ai, jamaa kaweza ni kukamatwa. Jamaa akakamatwa. Alikuwa anataka avuke boda aweze ni kulipa. Sasa manzi amekamatwa. Jamaa naye sasa ndio huyo kujaribu kuleta fujo. Akaambiwa babai ngukuwania. Naweza nikakuwekelea vibaya sana. Ui, akashikwa. Alafu kutokana na ile corruption ambayo sasa iko hizi, amini usiamini, jamaa yetu ilisemekana lazima apelekwe kotini, ahukumiwe na kisha hatimaye apelekwe gerezani. Si ati kwamba na kitu kuna makosa amefanya, si ati kwamba na kitu kuna kitu ni jambo ambalo sasa ameweza ni kufanya, lakini ni kwa sababu ya corruption ambayo iko hizi. Sasa ikasemekana jamaa lazima apelekwe gerezani. Oi jamaa, na hata hajui pahali na ambapo sasa manzi na alipo. Makosa ni kwamba na kweti jamaa amekamatwa, lakini hajui pahali na ambapo manzi alipo, na kibarua chake kilikuanga ni aweze kumwepesha manzi, lakini sasa ndiye huyo amekamatwa na Wanataka kumpeleka gerezani.
ഒരു ചായ കുടിക്കുന്ന
Oyeyai. Maskini wa Mungu atafanya nini? Wala atakuja kuiza ni kutenda kitu gani? Ina maana ataweza ni kufanya nini? Wala atakuja kuiza na kutenda kitu gani? Shisha kijana aliweza na kuletwa pale gerezani. Okay. Umbavu zako wewe ndio nasikia sasa uliweza kutandika polisi. Eh? Umamayo. Wewe ni mtu na sasa inakuja kusumbua serikali sana. Mtu inakuja kusumbua serikali, hiyo ni mtu na sasa, hiyo ni hatia kubwa sana, unajua hivyo. Akaweza ni kukamatwa. Oh, yai. Sasa anapelekwa gerezani maskini. Hata kupelekwa kotini. Waliamua kumfunga pale pa basi gerezani. Na hata ajui anafungwa miaka mingapi. Oi. Jamaa alikuja kaketi star kama hiyo. Ni jamaa na star kwenye sinema. Ni jamaa na star kwenye sinema. Mambo ni mengi atakuandalia huyo. Tulia tulia bado mtazamaji. Alright. Asante sana. Tinga liliweza pale pa basi ni kutamburuka star kama hiyo. Huku jamaa anakumbuka tu kare kamanzi. Anashindwa. Manzi amepelekwa wapi? Aliletwa gerezani. Unaona? Jamaa aliletwa pale gerezani. Oye yai. Aliweza ni kuletwa gerezani. Washalala. Asante sana Tina Mardani zaidi.
നിന്നെ കാണാൻ ആരെങ്കിലും വരുമോ? ഇല്ല സാറേ. കയ്യില്
Okay. Unajua sasa hapa hakuna nyanyao, hebu kuja hapa. Ile kitu namba sasa unaweza ukafanya ni ufanya ka shopping. Kwa sababu huko mtani lazima njoo kuganisha na watu ununua kisigara hapa. Utaenda kuwatia mkubwa huko. Haya. Hakujua ni mkubwa mgani anafaa patie kisport. Olele yai. Haya akakuja kabisa ni kununua vitu namba sasa angeweza ni kuhitaji. Olele yai. Manake unasikia kwa manakiti anaingizwa pale gerezani. Kapewa mpaka kiberiti. Haya, akaambiwa sasa ni wakati wa kulipa, akatoa dhao. Na vitu zenye amenunua ni za 300. Akauliza cheji, cheji ni yoko kiuma. Ai. Yaani umeanza kuninyanyasa na hata sijaingia gerezani. Haleluya. Salala. Jamani analipa. Anaambiwa sasa cheji utakujia ukitoka gerezani. Akaona milango ya gereza imefungwa. Oi! Huko ugaimari. Hapa nitawahi toka kweli. Jamaa sasa hapa nakufahamisha kuna kibarua shisha. Kama kuna kitu ni jambo ambalo sasa ako nacho. Kama kuna jambo ambalo sasa ako nalo. Manzi, jamaa kuna kibarua shisha. Jamaa wetu yuko na kibarua na kuambia mtazamaji. Wa alright. Aliweza ni kuingia. Kisha sasa hapa kuna Maindukuru. Maindukuru ndiye huyu. Aliletea mdozi pale pa basi msosi. Ati unaleta nini? Kwa nini unaleta hii msosi? Mkubwa shika. Alafu huyu naye anapenda kutema mate. Ui. Naitawa kwa furugitemi mata. Oh, furugitemi mata. Wacha nionje hii nisikie ina taste namna gani. Ai! Afande, ai. Yaani nikuulize. Hii chakula umepika na nini? Mimi kama kaparo. Hii chakula nimepika vizuri sana. Haya. Akaweza kufahamishwa aende pale katupe hiyo chakula. Mdozi hawezi akakula. Haya, jamaa tunaye sasa akafikishwa pale gerezani. Oye yai. Hajui hapa basi atakaa hapa gerezani miaka mingapi. Kumbuka wakati unafungwa unaambiangwa umefungwa kifungo cha miaka 2 gerezani. Umefungwa miezi 7. Umepatwa na defilement so umefungwa miaka 20. Hajui. Hajui. Kisha kaambiwa sasa, unajua hapa unaweza ukakuja kuleta kunguni. Unakuja hapa na kunguni, toa manguo haraka haraka. Toa manguo haraka haraka. Kisha wanajigawia vitu zake. Ui. Chumana shida kai huko kale kuru. Hoi. Akaona ile pete. Hiyo pete hawezi akataka mchezo nayo. Hiyo pete hawezi akataka mchezo nayo. Okay. Wacha niuangalie kinyungurus. Wacha nikuangalie kama mzuri. Oh yeah. Hii ni hali ya gerezani mtazamaji. Haya. Kateremshwa manguo namna hiyo. Sasa hii ni kuangaliwa kama ako na nini. Oi. Suru. Atafanya nini maskini wa Mungu?
Atafanya nini wala atakuja kuweza na kutinda kitu gani? Okay, toka haraka haraka. Hauja hapa kukaa namna gani kijana? Je, hata usasa sijui kama umeomba maombi yako ya mwisho. Nasikia uombe maombi yako ya mwisho. Kwa sababu mimi naweza nikaamua wewe ukufe leo na huna kitu itafanyika. Umbavu zako. Hapa huna nyanya ya mtu, unasikia kijana? Ah, jamaa anakaa tu ametulia. Jamaa anakaa tu hapa hapa basi ametulia. Abishani na wale wana polisi.
പിന്നെ അപ്പച്ചൻ പുള്ളിക്കാരൻ പണി തുടങ്ങാൻ പോകും.
Abishani kama para pa basi na wale wana polisi.
ജാമ്യം
Alright.
അതിന് ഞങ്ങൾ സമ്മതിക്കത്തില്ലടാ മോനെ. പിന്നെ ഒരു 2 വർഷം നല്ല മീൻകറിയൊക്കെ കൂട്ടി ഊണൊക്കെ കഴിച്ചു.
Akaweza kufahamisha ujue kwamba na keti mimi ndiye captain Arazuizi. Na kama mimi ndiye captain, lazima para pa basi uweze kukaa venye na ambavyo mimi nataka. Saa yake ikachukuliwa, kisha wakapigiwa king'ora. Wakaweza kupigiwa king'ora. Wolele yaji. Hapa ni gerezani. Sasa wanakuja kufanyiwa inspection. Wewe amkeni, amkeni, amkeni. Sasa ni waweze kukaa chonjo, manake huenga kuna kuja kuweza pale kufanyiwa inspection. Wana polisi wanakuingilia. Polisi gereza manzi wanakuingilia kuweza ni kufanya inspection. Waweze ni kuangalia venye na ambavyo sasa para pa basi mambo imetoria RZG. Alright. Asante sana. Wafungwa wanakaanga tu pale, yule kofuru wanaweza kufikiria kama ni saa ngapi wakuje kufanya pale inspection. Okay. Nataka niwaite register, unasikia? Dangla zigemianoe. Dangla zigemianoe. Kisha manguo zao zinatolewa, ui. Zinakuja zinaharibiwa. Kila kitu kinaharibiwa. Chek maneno. Ati sasa hii ni kuangalia kunguni. Na kama kuna kitu wamejifichia. Okay, afande, wacha nikuambie.
ഇതുമാരായിരിക്കും.
Hii kazi nafurahianga sana kuweza kusikiza hii watu vibaya, eh? Hii maambuzo kabisa kabisa. Naona nakuja na angalia angalia hapa. Na hapa kuna sufuria fulani ambayo ningetaka uiweze kuicheki. Kunayo sufuria. Kisha sasa ikasemekana nani na ambaye sasa alikuwa pale pa basi na kibangi?
ഇവന്മാർ ഇന്നും ഇന്നോ സാറേ?
Nani alikuwa na bangi? Nani alikuwa na bangi? Nauliza swali. Nani alikuwa na bangi? Nani kiongozi, si ni wewe? Kumbavu zao. Nauliza nani alikuwa na bangi? Bangi imetoka wapi? Bangi imetoka wapi? Ui. Maisha gerezani inakuanga namna hii shisha. Maisha gerezani manze inakuanga ni magumu zaidi. Kama kuna maisha namba sasa inakuanga ni magumu.
ഇവിടെ ഉണ്ടാക്കുന്നുണ്ട്. അതൊക്കെ അങ്ങോട്ട് കയറ്റിയാ
Ni maisha para pa basi ya pale gerezani. Oyeyai. Sasa wangefanya nini maskini? Wangeweza para pa basi ni kufanya nini? Wala wangeweza para pa basi ni kuja kutinda kitu gani shisha?
മുഴുവൻ പേര്
Alright.
Jacob Varghese.
Jamaa kuja kwanza ni kuulizwa maswali. Kisha kaka anapenda kutema kikorora. Ui.
തോട്ടത്തിൽ.
Haya.
അപ്പന് ജോലി?
അധ്യാപകനായിരുന്നു.
Oye, makosa yako ilikuwa nini? Makosa yangu sijui. Sijui makosa yako. Umamayo. Hapa ni gerezani, sio wanyanya ya mtu kumbavu wewe.
അവിടെ തന്നെ.
Lazima uweze ni kukaa hapa mzuri, unasikia?
എന്നിട്ട് നീ
Na usiani kama unaangalia serikali unanidharau kwa sababu kuna mantevu mingi kuliko kijana, eh?
രണ്ടുപേരും. നിന്റെ identification mark പറ.
Okay, uko na bibi? Akaweza pale pa basi ni kuweza ni kufahamishwa kila kitu. Haya, hawa nao wanaendelea pale pa basi na inspection. Hawa ni wana polisi, askari jela wanaendelea pale na inspection. Lakini mtazamaji, nikufahamishe mapema mapema, kumbe kuna gaidi fulani na ambaye sasa anajulikana kwa jina Maindukuru. Na Maindukuru alikuanga sasa this time round ameamua lazima atakuja kuiza ni kuepa. Maindukuru shisha. Maindukuru alikuanga ameamua liwalo na liwe. Leo hii lazima nakuja kuepa pale gerezani. Kwa hivyo wana polisi wakaanza. Makosa. Salala. Walala yaye. Funguo za gereza zikaweza na kuanguka. Kisha sasa wakaanza kufungulia wale wafungwa wengine. Ikawa sasa ni kitanzi pale gerezani. Ikawa sasa ni kitanzi pale gerezani. Wana polisi wameshaweza na kufungua pale upande wa nani? Sasa ni waanza kupiga pale pa basi filimbi wale wana polisi wengine. Ai, wagora inatoroka. Jamaa tunaye akaona Kumbe kuna mtu anahepa na ni wakati amekuja gerezani. Na makosa ni kwamba jamaa hajui anakaa gerezani kwa muda pale pa basi unatoshana namna gani shisha. Hajui atakaa pale gerezani kwa muda unatoshana namna gani. Manake hakutaka kupitishwa pale kwa mahakama, akajua basa. Si niko hapa mnahepa hii. Bas, mimi ndio namba sasa nitakuja kuiza na kuipa. Kitanzi shisha. Wana polisi na wafungwa. Wana polisi na wafungwa. Choko maneno. Hapa sasa nakufahamisha ndugu brother mpenzi mtazamaji, manze ni kitanzi, ina maana pale pa basi arazi manze kumeharibika, kumeloka. Kisha sasa yule jangili kwa jina mkipenda Maindukuru. Kuna lile dinga na ambalo sasa lilifaa kuweza kumchomoa Razizi. Akasikia honi. Akasikia honi na ameshajua kwamba na kitu wakati wake kuja kuweza na kuchomoka Razizi umeshaweza na kufika. Ina maana wakati wake Maindukuru kuweza na kuchomoka Razizi ushaweza na kufika. Wakati wake wa kuchomoka para pa basi ukipenda Razizi ushaweza na kufika. Na kwa hivyo akaamua kuweza na kuipa Maindukuru sasa. Maindukuru jamaa tukacheke kaona ai, huyu mtu kabisa kabisa ni kuepa anaepa. Akarushiwa kamba. Jamaa akajua hiyo kamba mimi ndio namba inafaa nihepe nayo. Maindukuru ndio huyo. Maindukuru ndio huyo. Jamaa akaona waseya, hata kama nimekuja gerezani leo, manzi mimi ndio namba sasa nakuja kuepa. Bash, kijana wetu aliyemkoma na kweti, nimekuja gerezani leo, lakini mwenye namba sasa atakuja kuepa ni mimi, sio wewe Maindukuru. Hapana, mwenye atakuja kuiza na kuepa manzi ni mimi. Nayo nayo mbio mbio, choko maneno. Jamaa sasa ni mbio mbio, salala. Maindukuru, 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 Maindukuru ndio huyo Maindukuru, Maindukuru. Kisha karuka choko maneno. Kuja hapa Maindukuru, sio wewe unafaa kuepa. Hapana, ni mimi. Niĩ nĩ ndĩraima irima. Ai, Maindukuru akaona huyu mtu anataka kuweza kuhepa. Ai, Maindukuru akaona sasa ilikuwa ni nafasi yake ya kuhepa, lakini akaona wanapolisi wanakuingilia. Wana polisi wengi wamefunguliwa. Sasa jamaa akatupa ile kamba. Unaona? Akaitupa star kama hiyo. Sasa ikiwa na maana yeye ndiye namba sasa amezuia Maindukuru akuje kuweza ni kuhepa. Makusha. Kisha sasa akaanza kutandika wale magaidi wengine. Sasa polisi wakakuja akasema, hii mtu imeweza na kusaidia sana eh? Hii mtu imeweza na kusaidia sana. Lakini katika ile harakati pale pale pabasi chini, akasikia ameshika kitu. Huko na polisi wamekamata wale magaidi. Kwanza Maindukuru ndio huyo. Jamaa akaona ameshika daga. Ameshapata kisu. Akajua hii inajifichia. Hii inaisuda. Alright. Maindukuru aliweza pale pabasi ni kukamatwa pamoja na wenzake pale pabasi ya Rozinzo, na kisha wapelekwe pahali wapatiwe punishment. Alright. Waweze ni kupatiwa pale pabasi punishment. Yaani unataka kutoroka. Yaani unaletwa hapa gerezani, kichwa yako inapiga uweze kutoroka hapa. Na unatandika polisi, polisi, polisi kumamayo. Ha? Kumbavu zao. Sasa jamaa tu juu ya kusaidia polisi, na si ati aliwasaidia, alikuwa anataka kuhepa. Sasa leo hiyo mpaka anapewa chai ya sukari na maziwa akule kama wadozi. Wala yaje. Huko akina Maindukuru sasa ile vita ametandikwa. Nyingine hujawahi weza nikuona. Ile vita namba sasa akina Maindukuru ameweza nikutandikwa. Ni vita namba sasa ni ya come and see. Ina maana ni vita namba sasa ni deadly zaidi. Alright. Aliweza nikutandikwa Maindukuru. Aliweza nikutandikwa tara kama hiyo. Lakini Maindukuru aliweza nikukasirika sana tena zaidi. Manake mwenye amezuia asiweze ni kuhepa ni kijana wetu. Mwenye namba sasa ameweza ni kuzuia pale asije akaweza ni kuhepa. Alikuanga sasa ni kijana wetu. Lile jambo liliweza ni kumuuma. Lile jambo lilimuuma mbaya mbovu. Ni jambo na ambalo sasa lilimuuma Maindukuru vibaya zaidi. Huku sasa Maindukuru ile punishment na ambayo sasa alisukumiwa ilikuwa ni punishment na ambayo sasa ni deadly zaidi.
ഓർക്കണോ?
Alisukumiwa pale pa basi matiso.
ഓ.
Alright. Jamaa tunaye sasa lazima aweze ni kuletwa sasa pahali na ambapo atakuja kuweza ni kudoze. Manake sasa hata kama amesaidia polisi, yeye ni mfungwa.
Kerala.
Yeye ni mfungwa. Kwa hivyo aliweza ni kuletwa pahali ambapo sasa atakuja kuweza ni kutulia. Lolo yai. Asante sana Tina Mardari zaidi. Aliweza ni kuingilia.
Akasalimia pale wafungwa wenzake. Mliokuwa oh. Kaona hapa kuna kakona, akana mtu. Shiri hayo ngoikara. Asiwe na habari hapa gerezani hakuna pahali ya mtu. Hapa ni gerezani na hakunanga pahali ya mtu. Oi. Hey, hii ni mkojo. Hey. Ni nyuma githuguma haha. Kisha sasa kuna gadhi fulani namba sasa mweza ni kudoza. Alright. Haya. Mandukuru naye sasa ndio ametandikwa. Alikuja kupitishwa karibu na jamaa wetu. Akamwambia, wewe ndugu hiyo lazima wallahi lazima nitakuua. Wewe lazima nitakuua wewe. Yaani ukafanya nisiepe wewe. No, wewe nyamaza, unakuja hapa kuongelesha unatishia nani? Eh? Unatishia na achilia gumamayo. Achilia hii mikono yako, umbavu zako. Ameweza kutandikwa. Ametandikwa mbaya mbovu. Ameweza ni kutandikwa vibaya sana tena zaidi. Alright. Asante sana tena maridadi zaidi. Alright. Haya. Sasa ikawa para basi na ndivyo hivyo. Lazima hapa basi waweze na kukaa pale gerezani. Jamaa alikuwa amepata nafasi ya kuhepa, lakini atafanya nini? Hawezi akachomoka pale gerezani. Ameweza ni kushindwa pale sasa, ni kuchomoka pale pa basi gerezani shisha. Alright. Asante sana. Haya, hatimaye sasa wanakuja kuiza ni kuturia zinzi ululeyai. Yaani wewe unakuja hapa wewe. Kumbe sasa haka nako ni Kahija. Kahija alikuja kamwambia Vavarai, woi modo. Unaona ng'ang'adu mako pale. Sasa Kahija ndiye alikuja kumchanua. Akamwambia sasa unaona ng'ang'adu mai. Huyo ndiye nambe sasa anakuaga na kibali cha watu kuendelea kuporia hizi. Huyo ndiye nambe sasa anakuaga na kibali vinyi sasa utakuja kukaa hizi. Kwa hivyo enda umpelekee kiboza. Yaje ng'ang'aduma. Sitaki vita. Juu tukianza kupigana leo hii hatutamaliza vita. Chukua pale pa basi kitu kurangi. Chukua kitu uweze ni kukura ardhi. Walalaya ya asante sana tina pa basi barashaka barabara zaidi.
ഇന്നെന്റെ അണ്ണാക്കി തന്നെ ഇരിക്കട്ടെ.
എടുത്തിട്ട് പോടാ അവന്റെ ഒരു ബീഡി.
Asante sana mardadi. Ikawa sasa pale pa basi wanakuja kuiza ni kuturia razinzi ulalaya washalala. Haya wanakuja kuiza ni kuturia.
ഉറങ്ങാതിരുന്നോ?
Hawa.
അല്ലല്ലേ?
Yaani wewe unajifanya ati wewe ulikuja juzi na uko na kiburi. Eh?
നിർത്തലാ.
Unajua sisi ni akina nani? Sisi ndio kusema juu.
ഇത്ര.
Mimi tunakwambia mimi wanavuta kiboza. Na tunakwambia mimi kivuta kiboza, mimi nataka mtu mtakuja kuleta ujinga, unasikia? Mimi ni mtu na sasa, mimi ni mtu na nakaa giza. Na mimi kana kaa giza, mimi ni mtu na sasa ni mnoma sana. Hiyo kitu. Haya. Kaanza kupatiana vitu ardhi hizi.
ആ പാട്ട് വെച്ച് കൊടുക്ക, അല്ലെങ്കിൽ സാറിന്റെ തന്തയ്ക്ക് വിളിക്കും.
Mdawa na kadhalika.
പോയി കൂട്ടി കയറും.
Alright. Haya, warikuta para papasi ardhi hizi. Jamaa akapatiwa msosi. Wacha sasa aonje chakula ya gerezani na amezoea vitu tamu tamu. Oi.
പീസിന്റെ
Akaonja akasikia hii chakula. He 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 he. Inaonja vibaya. Akasikia chakula inaonja vibaya na iko na nyama. Hii nyama ni ya nini? Kaambia hiyo no angambia. Akaonja. Nom, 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 nom. Ai, nom, nom. Ah! We. Kwani hii chakula imepikwa na mkojo ya mtu ama ni nini? Akaambia kama utaki ende umwage kwa choo. Akafanya makosa akazimwaga. Ai! Wewe, yani unamwaga chakula. Unamwaga chakula. Unawezaje ukamwaga chakula? Unawezaje ukamwaga chakula? Wewe. Mimi nasema mwache. Achana na hii mtu mageni. Hii mtu mageni kabisa. Makwendi, makwendi kabisa. Mimi tuingie na hii nimwache upuzi. Haya. No wonder alikuwa amepatia, aliambiwa aweze kupatia huyu jamaa Hapa basi sigara.
എടാ ഇതില്
Akaambiwa Vavara iwade na kakuja pale ati tumemwaga chakula. Oi, itakuwa pale tutakaa wiki 3 bila msosi.
പിന്നെ ഞാൻ
Kwa hivyo akafahamishwa aweze ni kuhakikisha ameweza ni kuosha hizi.
നീ
Alright. Ikawa sasa pale pa basi na ndivyo hivyo. Jamaa sasa maisha yake pale gerezani yameanza kukua magumu. Hajui itaweza ni kufanya nini. Kijana wetu sha. Hajui ataweza na kufanya nini, lakini immediately aliweza kuingia pale gerezani. Alianza kufikiria vinye namba sasa this time round angekuja kuweza ni kuhepa. Alianza kufikiria vinye namba sasa angekuja kuweza ni kuhepa.
തിരിച്ചോളെ.
Ng'ang'ando manaye ndio huyu. Yeye nikwambia mimi nataka mtu mtakaye kuleta ujinga. Mimi ni mtu na sasa makisema nataka kitu mtake push. Hawa wana polisi nao sasa ndio hawa.
അതിന് 9 ആയില്ലല്ല.
Okay. Kwa nini mnakaa kama watu wamefurahia? Hapa ni gerezani mnavaa mkaadhirike? Cha hizo buda yo. Mimi nakula kiboza juu.
കഴിയാൻ
Ah, amezoea kukuvuta tu sigara kama DJ Ma.
ഊളം.
Hololo yai. Washalala.
കൊള്ളാം.
Alright.
പക്ഷെ
Ikawa sasa para pa basi na ndivyo hivyo. Yule mwana polisi anaendelea para pa basi na inspection. Wanakaanga star kama hii. Hapa ni gerezani. Na hakuna kitu mbaya mtazamaji kama kukaa gerezani. Usiwahi jaribu kufanya kitu kinaweza fanya uende gerezani. Ni kweli? Huko hakuna nyanya ya mtu. Huko hakunanga para shoguo. Kuna kuanga ni kubaya zaidi. Jamaa tuna sasa alianza kukumbuka kare kamanzi, manake mwenye namba sasa amefanya aweze kuja para gerezani ni huyo mrembo. Mwenye kafanya aweze na kukuingilia para gerezani, hakika ni kwa sababu tu ya huyo mrembo. Alright. Anakumbuka venye namba sasa alikuchanga kabisa ni kuwa mwanapolisi. Aligonga mwanapolisi. Mwanapolisi akaweza ni kuiaga dunia.
എടാ ഉറങ്ങണില്ലേ?
Na hapo hapo ndipo sasa akaanza kusakanywa na akaweza ni kuletwa hapa gerezani.
എന്നെങ്ങനെ മനസ്സിലായി?
Alright.
എടാ നീ ഒരു
Akaweza kusakanywa na akaweza ni kuletwa pale gerezani, maskini wa Mungu.
സ്റ്റേഷനിലെ നീ പോയി കിടന്നുറങ്ങാൻ നോക്ക്.
Alright. Alikuja kambo sasa hapa ni lazima uweze kujua technique namna ya kusurvive. Hakuna ati unakaa hapa na stress. Maisha ndio hiyo. Ikawa sasa ni mchana nenda usiku rudi. Ako gerezani, maskini wa Mungu. Maisha yake iko pale gerezani. Hai, ikawa sasa ndivyo hivyo. Lazima watu waweze kupatiwa sasa pale punishment.
പുറത്തേക്ക്
Venye sasa watakuja kuweza ni kukaa pale gerezani, unakuja unapewa pale pa basi uji na kadhalika.
എന്റെ പേരിൽ
അവൻ കുളിക്കുവാ.
Okay. Serikali yote imekuja hapa hii.
നിന്നെ
Wewe kama hujaweza na kukunywa kitu kidogo, hakuna kukunywa. Hiyo mambo yote tunamaliza namna hiyo.
Police
Kisha sasa Maindukuru ndio huyu.
ഞാൻ പോണ വഴിക്ക് വെച്ചോളാം. അല്ല പിന്നെന്താ, ഞാൻ പട്ടിണിക്ക് കിടക്കണോ?
Kumbuka Maindukuru alikuwa anataka kuiza ni kuepa. Unakuja hapa kuleta kitu gani kwa mama? Kwa mama wacha kuja kuweza kuleta ujinga eh? Hii yote ni serikali wa hapa. Ujinga utapeleka mbali. Sura mbaya kama kinyesi ya punda. Oi, anatukana eneo polisi wakati mwingine. Anakuweka pale pabazi. Na matusi hatari hatari. Sasa uniambie tangu lini mtu sura yake ikakaa kama kinyesi ya punda? Haleluya. Alright. Haya. Jangiri naye sasa ndio huyo. Ile kutandikwa alitandikwa. Mgongo tu inalalama. Oi, mgongo. Washalala. Alright. Jamaa yetu naye sasa para pa basi. Kumbuka ameshaanza sasa kuwaza. Ameanza kuwaza na kuwazua. Juu lazima sasa atakuja kuweza na kuchomoka hapa gerezani. Hicho ni kitu na jambo nambari sasa. Ameweza ni kuamua sasa. Ameanza kufikiria venye ataweza ni kuchomoka hapa gerezani. Manake kuna mambo namba sasa nakumbuka.
വർത്താനം.
Kuna mambo namba sasa nakumbuka. Maskini wa Mungu. Na kuna mtu fulani namba sasa ameamua akichomoka tu gerezani, huyo mtu lazima atakuja kupenda. Manake kuna mtu aliweza ni kumsiti. Kuna jamaa kadhe fulani namba sasa aliwezanga ni kumsiti. Kwa hivyo jamaa imeamua kama naketa akichomoka gerezani, lazima yule gadhi atakuja kuiza na kupenda.
അവന്റെ വാ ഉറപ്പിക്കാനൊന്നും പോരാന്ന്.
ഡേവിഡേ, അവന്റെ കെട്ടുകളെ കിട്ടാണ്ട് കാര്യം നടക്കില്ല. അവളുടെ കാര്യം എന്തായി? അതാദ്യം പറ.
Alright.
Mysore മുഴുവൻ അരിച്ചു പറക്കണ്ട സാർ. മൈസൂരരി ഉറക്കമുണ്ട്. എപ്പ വേണമെങ്കിലും വിളി വരാം, അവളെ കിട്ടിയെന്നും പറഞ്ഞിട്ട്.
അവളെ കിട്ടിയാ നിനക്കൊക്കെ കൊള്ളാം.
രാജാ, ഇവനെ കൂടെ കൂട്ടിക്കോ.
Haya, hebu tukuingilia pale pa basi bado gerezani.
പുറത്ത് വെച്ച് തേങ്ങ അടപ്പുണ്ട്.
Watu wanakuja kuweza ni kupatiwa pale pa basi majukumu, venye watakuja kuweza pale pa basi ni kufanya mambo na kadhalika.
SI സാറും പിന്നെ
Jamaa kambo hapo ujua hakuna shughuli. Nasikia? Hapa ujua hakuna nyanya yako. Kwa hivyo kama unakaa hapa, ujue venye na sasa unakuja kuweza ni kusurvive. Si mambo ya kukaa pale pa basi ni kama mtu na ambaye sasa hajielewi. Walala ye.
എന്തോന്ന്?
Atafanya nini maskini wa Mungu? Wala ataweza pale pa basi bila shaka ni kutinda kitu gani?
വെറുതെ.
Lazima anakuja kuweza ni kuangaliwa angaliwa.
പറ്റുമെങ്കിൽ
Kisha sasa hiyo gari akaiza ni kufahamishwa, lazima pale pa basi uweze ni kujua venye utakuja kukaa hapa gerezani. Usipoweza ni kuwa na nidhamu,
തുടങ്ങാൻ.
tunaweza hata tukakumbandisha mbinguni ukaonane pale na Musa, unasikia? Bwana wewe kijana toa haraka. Kumbe sasa haka nako ni mono. Oi. Ni wakati kanaletwa hapa gerezani.
ഇതവിടെ
Okay. Kwa nini unabeba kitabu? Kwa nini unabeba kitabu? Shika hapa.
അവര് നിന്നെ
Wacha nikwambie kijana, eh?
വാടാ
Uweze bara kujua vinyi sasa utakuja kukaa hapa gerezani, unasikia? Alright. Haya. Alikuja sasa amebeba pale pa basi mapicha za mamanzi. Alala ya.
വാടാ ഇങ്ങോട്ട്.
Alright. Okay. Wewe utaingia hapa. Uweze ni kukaa hapa kumamayo. Haya, lakini Maindukuru kumbuke sasa ako na hasira sana tena zaidi kwa sababu yake kijana wetu. Maindukuru amekasirika sana tena zaidi kwa sababu yake para pa basi ni kijana wetu Shisha. Kama kuna kitu ni jambo ambalo sasa amefanya, ameweza ni kukasirika zaidi. Alright. Sasa wanakujaga kuiza para pa basi ni kuona watu loloyai. Sasa wakiona kadimu wanafurahia. Hey, naona bobo hii. Kai kai kinete mono. Kumbuka kuna wengine wamekaa hapa kama miaka 3. Hawajai hata nini. Maskini wa Mungu. Oi. Maisha ya gerezani inakuwa ni magumu.
കൊച്ചായിട്ടും കൂടെ വരണ്ടെന്ന് ഞാൻ പറഞ്ഞു.
Wewe nikwambie, mimi ni mama yako, mimi baba yako na yeye ni mama yako.
ഉവ്വ.
Sasa bibi yake huyu alikuja kumuona.
എന്റെ വീട്ടിൽ
Akamwambia Vavari, wacha nikwambie, unaona kale kashamba ketu? Oi, kuna watu wananinyang'anya.
കാര്യം.
Majirani meirima. Wameniambia niweze nikuchomoka.
അനുസരി
Kisha kambo sasa, kwa sababu nimenyang'anya shamba, huenda hutawahi kuja kuniona tena.
ഇതെന്തിനാ വെക്കണ?
Ili huenda ni mara yangu ya mwisho kuja kukuona.
ഇങ്ങോട്ട് വാടാ.
Oi. Na maadhi akachomoka. Koi. Hii unataka kusema nikitoka gerezani mimi matendo mapata amana familia. Mimi amata kuna familia. Yawa. Hii ni mambo na msosi ni mbaya sana. Jamaa tukacheki akaona yule jamaa ni mtu mzuri, wanaweza wakaplani na yeye kuhepa gerezani. Jigadhe na stress. Ithe ndwakiuga ndũkũrĩa ndũreke ndĩcirie. Ndingĩita irio ci ndĩ gũkũ niĩ. Haya. Alright. Sasa jamaa wetu anaweza para pa basi ni kutulia. Lakini akili zake zinapiga tu venye anaweza chomoka hapa gerezani. Akili zake zinapiga venye anaweza chomoka gerezani. Alikuja kampata yule kadhi. Ni aje buda boss. Chana kiberito, acha nikuwashie kiboza. Haya, akaweza kumwashia. Asante sana. Kisha akakuja akamwambia, nimeona bibi yako ni kama hamjamsikizana vizuri. Na mimi niko na idea. Tunaweza tukahepa hapa gerezani. Sijui kama utakubali.
നിങ്ങൾ രണ്ടുപേരെ കൊന്നില്ലേ?
Ndio, tunaweza acha kuongea kama ni mzaa. Mimi najua mimi akapata chance, mimi natoka nduki. Mimi akapata chance ya kuchomoka hapa, mimi nachomoka nduki. Hakuna kufikiria tena. Kandi. Jamaa kama pia niko na plani. Bora tu ukubali kutumia kanua tumi tumi.
Ukubali tu kunyamaza, kubali tushirikiane, tuchomoke ardhi hizi. Bas. Otherwise mimi niko na plani vinye tunaweza tukachomoka hapa gerezani.
ഉദയനടിച്ച് ചെല്ലിത്താത്തി പോലീസുകാരുടെ കയ്യിന്ന് കയ്യടി വാങ്ങിയത്. പോയിക്കൊന്നു ഇറങ്ങടാ.
Niko na plani ya vinye namba sasa tunaweza tukachomoka ardhi hizi. Haya, amepata mfuasi mmoja. Ololeyai. Asante sana Mardari. Amepata mfuasi mmoja. Jamaa yetu ameshapata mfuasi mmoja juu yule kadhaa alifikiria vinye na sasa bibi yake aliweza na kumwacha. Kaona hii kitu pana sasa bibi yangu mpaka anakuja kuniambia pale gerezani, nikitoka gerezani nisiwahi kuja kumpata. Jamaa alikuingilia. Wewe, we niache buda.
എന്റെ കൂടെ
Kile kiplani manzi nimekifikiria juu. Tunaweza tukazie man. Akaambiwa basi. Kama umekubali tunaweza tukahepa. Wengine wasijue. Juu tunaweza tukauzwa. Kwa hivyo sasa hiyo kwanza ibaki ni mimi na wewe. Asante sana. Ikabaki sasa ni wao wawili wanajua. Wao wawili tu ndio namba sasa wanajua ya kwamba naketi sasa wanakuja kuchomoka ardhi hizi. Alright. Ai, jamaa kawaida ni kuchomeka. Ni nini unanichoma? Kaa nini? Nini? Wewe.
സമയമുണ്ട്.
Wanakuja pale pa basi ni kubishana bishana ardhi hizi. Haya. Ikawa sasa pale pa basi na ndivyo hivyo.
അവനിട്ട്
Ni aje buda, wache ujinga buda, unasikia man. Haya. Ikawa sasa ndivyo hivyo. Lakini jamaa yetu kufika ardhi hizi. Kumbe Maidukuru alikuwa amesema jamaa yetu avamiwe. Makosha. Wakakuja kuvamia. Ai, mwageuka kujuria ki goja. Ai, magaidi wake Maidukuru wametuma mvamie kijana wetu. Lakini wanavamia nani? Wanavamia ndio, lakini wanavamia nani? Huyu ni wazimu shasha. Mnakuja kuvamia ndio, lakini mwenye namba sasa umetuma kuja kuweza na kuvamia. Huyu ni wazimu shasha. Salala. Hapa kuna watu inapigana. Sasa polisi wakaweza ni kutu ati kitu gani? Ati kitu gani? Mnakuja kupigana? Mnakuja kupigana? Ai, jamaa yetu sasa ndio huyo. Ui. Kajamaa sasa para pabasi. Karikuja kakaweza para pabasi nikufahamisha. We. Mnatandika huyo mtu kitu gani? Huyo mtu ai kaa nini? Nini? Sasa hii ilikuwa ni plani. Kwa sababu sasa jamaa yetu alikuwa anataka yule gadhi namba sasa mtu yote ambaye hakubaliani na wao anaondolewa kwa ile room yao. Haya, yule gadhi akaondolewa star kama hiyo. Alright. Wakaweza ni kuondolewa star kama hiyo. Jamaa wako na plani ya kuweza kuhipa. Oi, plani imeingiana. Plani imeingiana. Wanataka kwa hii room wabaki tu watu na ambao wako willing na wako kimoja. Watu na ambao sasa wako na kogositi inafanana. Alright. Asante sana. Maindukuru naye kumbuka alikuwa ametandikwa. We, alikuwa ametandikwa vibaya zaidi. Ni wakati anaendelea kuponya para pa basi ni vidonda. Ni wakati anaendelea para pa basi ni kuponya vidonda. Hapa ni gerezani, hakuna ati cha kukatakata para pa basi vitu ati dogo dogo. Ni unakata makubwa makubwa. Olele yaji.
തീർന്നു.
Lakini mnajaribu kupiga para pa basi chakula chenye ladha ili at least msikie pale pa basi ni kama mko nyumbani, lakini gerezani kuna kuanga ni kubaya zaidi. Alright.
കാര്യം കൂടി
Sasa jamaa yetu walikuja pale sasa wakaamua vavara hii. Lazima tujue namna ya kuja kuweza ni kuhepa.
വന്നിക്കണത്
Lazima ajue namna ya kuja kuweza ni kuchomoka ardhi hizi.
ചുമ്പാ
Wakati wawili wameweza kupangana wakiwa watu wawili ardhi hizi.
ഇവിടെ എന്തെങ്കിലും ഒന്ന് പറയണേ, എനിക്ക് വിട്ട് ചവിട്ടി താത്തുന്നേ ഞാൻ.
Huku jamaa anaulizwa, we, kwani hii plani ya kuchomoka ardhi hizi? Kwani tutachomoka mwaka gani? Jamaa anamwambia tulia. Jamaa anaambia kara kabisa tafadhali tulia. Nikupange. Tulia nikupange. Usikuwe pale basi na wasiwasi. Wewe tulia namna hiyo.
അവര് ഇല്ലെങ്കിൽ വരും.
Alright.
Plani yao kubwa pale ni kuchomoka hapa gerezani. Jamaa alikuja akapata sasa hapa kuna propela. Na akaanza kufikiria mambo ya propela. Haya, kisha akakuja akapatiwa kachai. Ololeyai. Asante sana Tina Mardani zaidi.
സംസാരിക്കാനില്ല, Charlie കിട്ടണം. പിന്നെ നീ അപ്പച്ചന്റെ പൊളിച്ചെടുത്തോണ്ട് പോയി ഒരു 3-3.5 കോടി രൂപ.
Huko alikuja kuiza para pa basi. Niko pewa pewa para pa basi. To story. Huko akiulizwa ulizwa para pa basi maswali ya Razinzi. Na wanapolisi hawezi wakamshuku. Ati kama na kete anaweza fikiria kuweza ni kuipa. Manake wakati alikuja gerezani, wao walifikiria aliwasaidia ili Mandukuru asikuje kuhepa. Lakini yeye alikuwa na plani ya kuweza ni kuchomoka gerezani. Ni vinye tu pale haikuweza pale kwenda through. Yeye alikuwa anataka pale aweze ni kuchomoka. Badala yake pale pa basi Maindukuru. Yeye alikuwa anataka awe ndiye namba sasa atakuja kuchomoka sasa. Alright.
കൊണ്ടുപോയ പെട്ടിയില് കാശ് മാത്രമല്ല ഉണ്ടായേ. അപ്പച്ചൻ 19 കോടി രൂപ നാട്ടുകാർക്ക് കൊടുത്തിട്ട് അവരുടെ ഇത് വാങ്ങിച്ചു വെച്ചിട്ടുള്ള ആധാരങ്ങള്
Alikuja kuweza ni kupatiwa pale pa basi Mandira Razinzi.
ഉണ്ട്.
Ololeyai.
ആളുകളൊക്കെ മുതലുമായിട്ട് അപ്പച്ചന്റെ വീട്ടു പിടിക്കുമെന്ന് കാവലുക. ഡോക്യുമെന്റ്സ് തിരിച്ചു കൊടുക്കണ്ടേ? നീ പറ, അവനെവിടെയുണ്ട്?
ഡാ, അപ്പച്ചൻ തീരാൻ പോയാണ്. ഞാൻ അനുഭവിക്കേണ്ട സ്വത്താണ് ഇത്ര നാൾ അയാൾ അനുഭവിച്ചത്.
Huko bado akizidi kukumbuka mambo nambo sasa akaweza na kutendeka.
ഞാനോട്
എടാ,
Ni mengi sana nambo sasa rawizanga ni kutendeka kabla hajakuja pale gerezani, lakini kichwa chake kinapiga tu kitu moja, lazima achomoke pale gerezani. Hicho ni kitu, ni jambo ambalo sasa ameamua, liwalo na liwe, lazima aweze kuchomoka hapa gerezani. Shisha, lazima achomoke gerezani.
അപ്പതി അത്.
Hiyo ni kitu ambacho sasa amekuwa pale na plani yake kuweza kuchomoka hapa gerezani. Alright. Ataweza kuchomoka ama katomana namna gani? Anamkumbuka Manzi, manake hata doa waliweza ni kufunga. Anakumbuka para pa basi Manzi, manake hata doa waliwezanga ni kufunga kijana wetu. Lakini sasa anakuja pale pa basi kuoga uso. Huko yule kati akakuja kamuuliza tena, we, mimi nauliza wewe, mnataka tuipe kitu gani? Unataka tuipe siku gani bana? Ai, hii mambo ya kukaa hapa gerezani inaniumiza. Unataka tuweze ni kuhepa siku gani? Tutigikalira guko muno. Tumekaa hapa sana babarai. Lakini anamkumbukanga huyu gadhi. Jumitu kuna mambo mengi zaidi yenye huanga nakumbuka. Kuna mambo namba sasa huanga nakumbuka.
അറിയാത്ത കൂടി.
Alright. Pia yule gadhi aliweza ni kumalizia story yake vijana ambavyo sasa aliweza ni kujipata pale gerezani. Jamaa alikuanga na maisha mazuri. Alikuanga pale pa basi anafanya mambo yake mzuri. Lakini wakati mmoja kikaumana vibaya. Unaona? Na ndio akajipata hapa gerezani. Alikuwa ni mtu wa madili. Mtu alikuwa anakuja kuiza na kupiga pale pa basi biashara kubwa kubwa. Lakini wakati moja kakaweza kumuumania vibaya. Walikuwa wanaragua madawa za kulevya. Wanaragua pale pa basi madawa za kulevya. Wanafanya biashara kubwa kubwa. Lakini wakati moja iliweza pale pa basi kumumania vibaya, na hapo ndipo pahali ambapo sasa ikawa sasa mabeshte zake waliweza ni kuuawa, huku akiona watu ambao waliweza ni kupenda zaidi wanauawa na kisha wanazikwa wakiwa hai. Wengine wanauawa huku wengine wakizikwa wakiwa hai.
നടന്നു.
Na jingine namba sasa alikuwa ni hatari zaidi. Hii yote wanaendelea kukumbuka wakiwa pale gerezani.
എന്താകാനാ?
Hii yote hapa basi jamaa wetu pamoja na Uragadi, kila mtu anakumbuka story yake venye maisha ilikuanga.
mother. മടുത്ത്.
Huyu manze walikuanga pale pa basi ni wapenzi na kijana wetu. Licha kwamba na Keti Manzi alikuwa ameweza ni kusindikizwa pale aweze kuja kwa sister, lakini yeye akasema ashampenda jamaa wetu na hawezi akaukataza moyo. Unaona? Hawezi akaukataza moyo. Na hata walikuwa wamepanga ya kwamba watakuja kuoana. Walikuwa wanapendana sana tena zaidi.
kijana wetu. Lakini wakati mmoja manzi akiwa para papasi mtaani, kuna wale magaidi namba sasa walikuwa wanazidi kuweza na kumtafuta. Unaona? Wadhi kama huyu alikuwa pale anamtafuta, kisha huyu mwanapolisi akamnoki manzi yake jamaa wetu. Okay, serikali kitaka kitu imetaka, unasikia? Sasa mimi nimesha kutaka na ujue nimekunoki na nitakuja kuua umamayo. Sasa ikawa yule mwanapolisi alizidi kumtafuta manzi. Hii yote jamaa wetu anakumbuka venye para papa yule mwanapolisi alizidi kuiza para papa ni kumtafuta. Na jamaa wetu wakati na ambapo sasa anakuingilia ndipo anakuja kuweza ni kupata hapa kuna gadhina ambaye sasa anakuja kumtandika manzi, kapita na yeye mbaya makosa, kapita na yeye mbaya mbovu. Unaona, akaweza kupita na hilo gadhi. Gadhi mwenyewe ndio huyo, aliwezanga ni kupita na yeye star kama hiyo huko, akaweza ni kumuokoa pale pa basi ni manzi. Jamaa wetu hakuwa itaka pale pa basi mtu na ambaye sasa angekuja kuweza ni kuleta upusi. Yule gadhi akamchukua manzi na kisha hatimaye wakatamburuka. Unaona? Wakaweza na kumchukua pale pa basi manzi na kisha hatimaye wakaweza ni kutamburuka. Ikawa fujo ziliweza ni kupatikana pale pa basi mtaani. Fujo ziliweza ni kupatikana pale mtaani. Kukawa pale sasa mtaani kumeharibika zaidi, kwa sababu kuna moja kati ya magaidi mwenye namba sasa ameweza ni kuuawa. Kuna moja kati ya magaidi na ambaye sasa ameweza ni kuja kutambarizwa, jambo na ambalo alikoweza kuwafurahisha hata kidogo. Ni jambo na ambalo sasa alikuweza kuwafurahisha magaidi hata kidogo. Alright, asante sana Mardadi. Waliweza na kuja sasa na kisha wakapatana. Oi, Vavarai, ina sasa imefanyika. Ati uraiga ati awe. Unawezaje fanya kitu kama hiyo? Unawezaje fanya kitu kama hiyo? Akamwambia hapana. Wakaanza kuletana juu. Huko jamaa anamwambia Vavarai, wacha upuzi. Mimi nataka pale pa basi niweze kuhepa. Lakini sasa ikawa walikuja kuweza na kubishana. Walianza kubishana. Kaya nini? Mimi nawezaje nikafanya mambo alafu na nakuja kuleta ujinga kawe nako. Sasa wakakuja kuletana juu. Sasa huyu naye akakasirika kaona, yani nini yule kwa wewe? Lazima nitakupandisha. Huku gari alikuja akachukua zile chapa zenye namba sasa walikuwa wamesave, akaamua kuhepa. Na ukumbuke hivi ndivyo tulianza picha yetu. Akaamua kwamba raketi atakuja kuweza ni kuhepa. Kama utakumbuka vizuri, hivi ndivyo tulianza picha yetu. Hii yote jamaa nakumbuka akiwa pale gerezani. Hiyo ni kati ya mambo na ambayo sasa yaliweza kumpeleka pale gerezani. Unaona? Haya ni kati ya mambo ambayo aliweza ni kumleta ni pale gerezani. Alright, siku baada ya siku kunaletwa pale wafungwa wengine pale gerezani. Ololeyai, washalala. Asante sana Tina Mardani zaidi. Alright, siku baada ya siku wafungwa wanaletwa pale gerezani.
വായ എഴുതാൻ സമ്മതിക്കും.
Alright. Hey, wewe ni aje? Uka. We. Huyo mtu amekusalimia ni nani? We. Yule kagwira tawo munati ngui. Na ni moru. Huyo sasa anaitagwa munati ngui.
ഇറങ്ങിയിട്ട്
Na ni mnoma zaidi. Kumbe walikuwa kwa geni moja na yeye pia amekamatwa. Ui. Yeye pia ameweza ni kukamatwa. Alright. Haya, maisha ya gerezani ikakwambia pale sasa hananga pale pa basi mazuri. Gerezani kuna kuanga pale pa basi ni kubaya zaidi. Alright. Asante sana.
എന്നാ എടാ,
Sasa kajamaa kaliweza ni kuletwa razuizi huko kambo paparai. Lazima unipatie kimachi niweze pale pa basi angalau nikuvuta. Wewe nitokoalia. Tutaongea. We. Paparai, ile plani yetu ya kuhepa namna gani? Ile plani yetu ya kuhepa. Ke nini? Wewe ndio kama ni dogeja. Lakini hiyo yote ni plani. Wanakawa wakigombana gombana ili watu wasijue wako na plani ya kuhepa. Unajua tati ya kudera elimu. Acha nikwambie mani, mimi sitakangi watu wanakuja kuniletea upuzi. Ndumirie kanua we. Kwala kabisa. Akeko nawe na ni ngũgĩũkĩte tũgĩtuĩke arata. Haya.
Alright. Asante sana. Wako na plani ya kuweza na kuchomoka ardhi. Haya. Inafikanga wakati wanakuja kuweza na kunyolewa.
പണി നിർത്തിക്കോ, പണിയോ
Ololoyai. Asante sana Tina Mardani zaidi. Wanakuja kuweza na kupata wakati wa kuweza kunyolewa, kuvua manguo na kadhalika. Alright. Maisha pale gerezani yamekuwa ni mabaya. Sasa jamaa aliamua kuapproach huyu gadhi. We, si umeingia gerezani leo? Hebu niache buda, mimi niache jo.
ഒരു ചാടാൻ പോവാ.
Niache jo.
ആ
Akamwambia papari, unaweza taka kutoka leo. Utoke hivi karibuni. Ai, nimekuja gerezani alafu naanza kuniambia ati venye nitatoka.
ഞാൻ പിന്നെ ഒറ്റയ്ക്കാവത്തില്ല. എന്നെ
Mimi hata kama ni kuua mtu nitaua. Maisha ya gerezani inaanza kunichosha na hata hajamaliza siku.
Railway timetable കിടപ്പുണ്ട്.
Akaambiwa sasa, kama unataka kutoka basi wiki ni jamo. Wiki ni jamo mo. Wiki ni moja. Naweza tukapanga venye tutachomoka. Alright. Lakini jamaa akaambiwa we, mundu ucio wamwona atia? Ai, sio hana ngea. Huyo jamaa sasa anakaa ngea.
അയാളിന്ന് കമ്പി Contractor തന്നെ കയറ്റി.
Yaani haeleweki. Alright. Jamaa ambaye sasa para pa basi haeleweki. Washalala. Kisha sasa ukikuja hapa gerezani ukiwa mgeni, ui, lazima sasa ukaribishwe. Ui. Kama aka sasa nikabesti. Kalikuja kutandikwa. Jamaa anaangalia wenye namba sasa wanakuwa harassed na polisi. Hao ndio wanataka ili watengeneze kikosi wakuja kuchomoka pale gerezani. Wow. Kisha na maana waweze na kutengeneza kikosi na hakika wakuja kuchomoka pale gerezani shisha.
സാറേ
Haya, wana polisi wakaendelea pale basi na kufanya inspection zao siku na mchana, huku hii bado kumbuka ni siku baada ya nyingine. Ina maana ni muda baada pale basi ya mwingine shisha.
ബ്ലേഡില്ലേ അത്
Alright. Ni muda baada pale basi mwingine, huku jamaa yetu anakuja kaweza ni kuturia. Ina maana kijana wetu anakuja kuweza na kuturia ruzizi.
അവന്റെ പുറകെ നശിച്ചിരിക്കുക. അവന്മാരത് ബ്ലേഡിന് കയറി പഴുപ്പിക്കും.
Wanga anang'ang'ana sana tena zaidi kuhakikisha maisha yake pale gerezani hayakui mangumu sana, lakini plani zake ni kuchomoka.
വരുമ്പോ പറഞ്ഞ
Kama kuna kitu na ambacho sasa ako nacho, kama kuna plani na ambazo sasa ako nacho, ni plani za kuweza kuchomoka. Kisha wanakuja kuletana juu na yule kabishti, ili kusiwahi kuja mtu na ambaye atawahi fikiria ya kwamba na kitu ako na plani. Acha kwa mimi nakasirika wewe. Wewe unakuja kuingilia mambo yangu mimi mtagonga wewe sana. Kamwambia tu kama ke mimi nakaanga hivi. Uko uti mundu unyenda. Huko hakuna mtu ananipenda. Kamuuliza yule polisi, si at least ni huko unanisaidia ninapata msosi mzuri. Lakini mwana polisi ajui hii yote ni plani. Choko maneno. Ah, kara kabisa nako sasa ni wakati kameleta pale gerezani na kametandikwa venye hujawahi ona. Oi. Kalikuja kakaanza kujiongeresha.
ഇതെന്തോ സ്വഭാവമാണ് ആശാനെ.
Olalai. Alright.
നീ വേണമെങ്കിൽ തലയിലുണ്ട്.
Ikawa sasa para papasi na ndivyo hivyo. Wanapolisi na wao wanakujanga pale kila wakati, lazima kuja kufanya inspection.
എന്റെ പൊന്നെ ഒഴിക്കല്ലേ, കുറച്ച് ഞാനും കൂടി തേക്കട്ടെ. അകത്ത് ഈരൂരുത്.
Wewe unakujaje hapa na uwezi ukakuja kufanya kitu mzuri? Akaona wanapolisi sasa walikuja wakaanza pale papasi ni kupigana. Ai, huyo ameanzisha vita mkubwa, huyo ameanzisha vita. Wanataka afukuzwe. Kila mtu akikuja kama hamtaki kwa ile gereza anafukuzwa, anapelekwa pale room nyingine. Unaona? Kwa sababu jamaa wetu wanataka wabaki kwa hii room. Ni watu tu na ambao sasa wako na plani moja. Plani ni gani? Kuweza kuchomoka.
നിന്റെ തന്ത കൊണ്ടുവരണ.
നിന്റെ വീട്ടിൽ നിന്ന്.
ഞാനൊന്നും ചെയ്തില്ല.
Hii ni mambo gani? Hii ni mambo gani mnakuja hapa kuweza kuleta nyeta nyeta hapa gerezani?
കേട്ടാ
Hapa sio kwa nyanya ya mtu.
ഞാൻ
Hapa hakuna mama ya mtu.
വിശക്കുമ്പോ
Muache ujinga wa mamayo. Kwa nini huyo amekuja pale kaanza kuliita ng'ang'anduma? Na si wewe ni ng'ang'anduma? Eh? Wewe si ni ng'ang'anduma? Unakuja hapa kuleta kitu gani? Tafadhali mimi hata heri nikuwe nakaa tu hapa, nikuwe nalala hapa. Hii mambo yenu mimi sitaki, mimi hata tu nikuwe nakaa hapa. Kama tutakaa na huyo mtu kwa room moja mimi sitaki. Haya, wanahakikisha sasa Wanazidi kuweza ni kuwafukuza wale wasiya. Alright. Asante sana. Oh, barabara. Jamaa kuta kambo babarai. Inatonondo turaigata huku na juni watu tu tunafukuza kwa hii room. Unaonaje? Tuongeleshe huyu gadhe. Wewe tulia. Tuongeleshe huyu gadhe. Akaambiwa hapana, tulia, wacha niongee na yeye. Alright. Wewe ni aje? Mambo. Sema nini buda? Akamwambia ushawahi ota ukiwa nje ya giri gereza? Ikuota. Mimi nikapata nafasi ninaenda. Ha? Wewe. Ha?
പക്ഷെ നിന്റെ ജയിലിൽ ഞാൻ കളിയില്ലേ?
Jamaican man, we conquer the Babylon man. Ja Rastafari. Olala yaye. Jamaa akamwambia basi tuko na plani.
ഇല്ല.
Na kama sasa pale utanionyesha dalili mzuri, nitakwambia sasa venye tutafanya. Wape! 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 Haya. Ikawa sasa pale huyu naye aliweza ni kurejeshwa Kihara. Aliweza ni kuleta pale pa basi ya zuizi. Alright. Asante sana. Sasa wako na plani. Kumbuka sasa plani yao ni moja tu. Wanataka wahakikishe watakuja kuweza ni kuchomoka. Mani ndiriwa mani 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 nyita uguo. Shika hii. Jamaa kaangalia kashindo hii nayo ni nini? Umeionaje buda? Haya. Ah, kajamaa kakaingia pale pa basi msarani. Ai, nikamwaka kwa moyeri. Kwani mumeanza kuonana na mabuti? Wewe tulia tigori mo. Ai, ndathie kuga, ndathie kuga. Toka nje. Sasa wewe ulikuja kashindwa hii. Kuna nini? Lakini sasa kwa hii sufuria kuna mambo mtazamaji. Nitakuja kukuonyesha kwa nini. Kwa ile sufuria kuna mambo. Haya. Alright. Nyakati za usiku usiku. Wale wengine wakiwa wamelala. Jamaa wetu alimokoma na kiti sasa. Lazima kuja kuanza ni kibarua shisha.
ഇതുവരെ പറഞ്ഞില്ലല്ലോ.
അത് ഞാൻ പറയാം.
Unajua tulikuwa tumeletana juu kelele wewe. Sasa tena wakaanzana. Niki. Vuvari wacheni upuzi. Wakaanza sasa kuleta fujo. Ai. Jamaa wetu sasa hapa. Ai, abandi. Nimesikia kama kuna watu na sasa nakuja kuweza na kuleta kunyita. Nimesikia kama kuna watu na sasa nakuja kuweza na kuleta kunyita eh. Wacha tuweze kuchunguza chunguza hiyo watu ni akina nani? Polisi na wao sasa ndio hawa. Polisi ndio hawa. Oi. Na jamaa wanakuja kuweza na kuletana juu. Na ule wanakuja kuletana juu. Ai, cheko manino. Jamaa sasa wanakuja kuletana juu. Akaweza kuingiza pale pa basi kwa ile bidhaa akachomoka na nini? Na kisu. Wewe. Ndakwira nguguthisha we. Kumbe huko katibu alikuwa anakuja kuulizana. Anamuuliza Babarai, unaniambia tutahepa. Kwani tutahepa namna gani? Unaniambia tu tutahepa, tutahepa namna gani? Okay. Kitu gani mnafanya? Kitu gani mnafanya? Na unaona jamaa ameficha pale pa basi kile kisu. Ha? Kwa nini mnakuja kuweza kuleta ujinga? Mama yo nilisema mwache kupigana. Mwache kupigana kumbafu. Geti chini. Haya, huyo akatoa kisuper match. Sema hii ndio nilikuwa nimeficha. Kumbavu zako wenta kabisa. Na tusisikie kitu kingine inakuendelea. Wewe Uingereza unasikia? Ila wakati mnakuja hapa kuleta upuzi, mnakuja kuleta kisirani. Vinyangalika. Kumbavu zenu. Oi. Hapa ni kubaya mtazamaji. Hapa manze na kufahamisha kwamba na keti ni kubaya zaidi. Wa. Yule gari aliweza ni kubebwa. Ikawa sasa ndivyo hivyo. Yule gari aliweza ni kubebwa na wale wana polisi. Lakini jamaa yetu sasa, kumbuka amekuwa na plani za kuchomoka hapa gerezani. Siku nenda, siku rudi. Tangu akuja hapa gerezani amekuwa tu na kitu moja tu ambacho nafikiria. Venye na ambavyo sasa angekuja kuweza na kuhepa hapa gerezani. Venye tu na ambavyo sasa mtazamaji angekuja kuweza na kuhepa hapa gerezani.
Hiyo ndio kitu namba sasa amekuwa akifikiria. Alright. Asante sana Tina Mardani zaidi. Kataumana namna gani mtazamaji? Ina maana katawiza ni kuumana namna gani? Je, atakuja kuweza ni kuchomoka pale gerezani ama katakuja kuumana namna gani? Shisha ataweza na kuchomoka pale gerezani ama katakuja kuweza na kuumana namna gani? Shisha hii yote utaweza ni kuipata pale pabasi papa hapa mtazamaji, utaweza ni kuipata papa hapa pale pabasi dogo brother mpenzi mtazamaji, katika sehemu yetu ya pili, manake sehemu ya kwanza naona hapa beshi inakuwa ni mwisho namna hiyo. Alright, asante sana Tina pabasi barabara zaidi. Tino Panchana, Tino Panchan, sehemu ya kwanza ani mwisho mwisho. Alright, kuna picha ambayo sasa nilikuwa nafaa kuandalia, lakini sasa kwa hitirafu kidogo tu ambazo zimekuwa pale hapa, basi ikabidi juu nyinyi ni mafansi wangu nisiwaache hivyo, niweze kuandalia teresti kasehemu ka kwanza ka hapa basi ka series ambako sasa tutakuwa nako, lakini all in all hapa basi usiondoke kwenye mitambo hapa kwenye YouTube. Kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe, manake zile picha ambazo umekuwa mkiagiza zote ziko jikoni, na huenda pale kwa siku 3 ama 4 hivi zijazo nitaweza ni kuwaandalia anakezo picha zote. Otherwise sehemu ya kwanza mwisho mwisho. Akiwa hapa wishi ni wako Mansarekta T Opari Ankang DJ Ri Ankang Christ aka Kemo An Kawajir nani, wacha nisiseme action movies zinakuja hivi karibuni. Alright, asante sana. Make sure umesubscribe na utume request ya kwako, na wapenda inshallah.